Haya maneno, sema: Baba, katika jina la Yesu, naja mbele zako, naomba ukanisikie, naomba ukanisamehe. Sema: Baba, nimekuja kwako kuomba unisamehe. Sema: nimekukosea nikijua, nimekukosea pia bila kujua. Kuna mambo niliyotenda yaliyokukosea. Sema, lakini leo Baba, katika jina la Yesu, naja mbele zako kuomba upate kunisamehe. Sema, dhambi zangu hata kama ni nyekundu kama damu, neno lako linasema utapata kunisamehe. Sema, dhambi zangu zote nilizotenda katika jina la Yesu, naomba msamaha mbele zako, mbele ya Roho wako, katika jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu, kupitia mwili wa Yesu, naomba nipate msamaha. Sema: Baba, uyavute majina zangu kwa vitabu za hukumu, uyavute majina zangu kwa vitabu za mauti, uyavute majina zangu kwa vitabu za hukumu. Sitahukumiwa kwa kuwa nimeomba msamaha. Uyavute majina zangu kwa vitabu za mauti. Sema, hakuna mauti juu yangu. Ninaomba kusamehewa na damu ya Yesu na Roho wa Yesu, katika jina la Yesu naomba msamaha. Rudia haya maneno, tusema kwa jina la Yesu, majina yangu, ewe Mungu wangu, naomba uyaandike, uyaandike tena katika kitabu chako cha uzima wa milele na milele. Sema: Baba, naomba majina zangu ukaziandike tena, ukaniandike tena katika kitabu chako cha uzima wa milele. Sema, kuanzia leo nitakutumikia, uishi ndani yangu nami niishi ndani yako. Sema, siku zote ambazo zimebaki mbele zangu zibarikiwe na wewe, niongozwe na wewe, nipiganiwe na wewe, uninenee, uniongereshe, useme na mimi, upate kubariki maisha yangu, na unipe kibali, na unipe baraka za maisha yangu, na ni katika jina la Yesu naomba na ninaamini, amen. Inua mikono yako juu, elekeza kwa hii madhabahu. Baba, kwa jina la Yesu tumetubu mbele zako. Sisi ni wenye dhambi, tulikuja, tulizaliwa kwa familia zilizokuwa na dhambi, tulizaliwa kwa zile familia waliua watu ndiposa wakarithi vitu. Wale walikuwa mababu zetu, wengine ni mababa zetu, na wengine pia ni madada zetu, wengine ni mabwana waliotuoa, na wengine ni mabibi tuliowaoa, lakini tumekukosea kwa njia mingi. Kama ni damu yetu iko na uhusiano na damu za watu ambao hautabariki zile damu. Umesema ya kwamba utalaani kizazi cha kwanza, cha pili, watoto wake na watoto wake na watoto watoto wake watapata laana kwa sababu ya mambo fulani yaliyofanyika. Damu ya Abeli inalia ikitaka kulipishia damu yake iliyomwagwa kule katika nchi kavu. Naye damu ya Yesu pia inalia ikitaka kumkomboa mtu ambaye anaiamini. Leo katika jina la Yesu, damu ya Yesu ikakomboe mtu aliye mahali hapa kupitia hii damu na kupitia Roho wako, kupitia huu mwili ufanyike mwili wako ndani ya miili zao. Hii damu ifanyike damu yako ndani ya damu zao, damu zao zibadilike. Hakuna ambaye aliyewekwa alama ya mauti atakufa akitumia hii damu. Hakuna ambaye atapata kupata mapigo aliyewekewa roho ya mapigo ama akatafuta.
Wakipata kutafuta wapate mapigo kupitia damu hii na kupitia mwili huu, wasipate hayo mapigo yaondokee. Unene na wao na uwabariki na uwapiganie, damu yako iweze kufanyika damu yako ndani ya miili zao. Wengine wako na damu za magonjwa, wengine wako na damu za kumwagika kwa barabara, wengine wako na damu za kuwekewa sumu, wengine wako na damu za kufa kwa vifo ambazo hazifai, lakini kupitia madhabahu hakuna mauti juu yao, hakuna ajali juu yao, hakuna kupoteza juu yao. Baraka ziwe juu yao katika jina la Yesu. Wanapotumia damu hii na mwili huu, wabarikiwe na wapone. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Karibu kiti, Mungu akubariki. Watumishi wa Mungu waje wawape haraka, utachukua usitumie, utachukua tu usitumie, alafu kidogo tupate kuiombea ndio uweze kuitumia. Tutasoma tu yale maandiko ambayo tunasomaga, tutasoma vitabu vichache, utasoma tu tukiendelea, ndio before umalize tutakuwa tunamalizia. Chapter number 6, kitabu cha John verse number 51. Ni vizuri uelewe haya maneno, ndio ukitumia hiyo damu ya Yesu uelewe unaitumia kwa nini na iko na haja gani, iko na maana gani, ndiposa uelewe. John chapter number 6 verse number 52 ama 53.
Amen. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 52 inasema, basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa.
Endelea tu kusoma. Inakataa microphone. Mtengenezee.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Amen. Umesikia hilo neno vizuri? Watu walishindana wakaulizana. Watu wakawa wanashindana wakiulizana, huyu mtu anaweza akatupea mwili wake tukule,